Kanisa takatifu, watoto wa Raphael Masiga, familia ya Raphael Masiga, na watu wa pande hii, bakhayo muli balamu. Esie siesi ndi bosa, nesie ndi product ya Raphael Masiga. Na kabla sijaendelea, ningependa kumuita classmate wangu aje akae hapa karibu. Mbona hii vitu inalialia? Kasi ya bindu bino bilire bulayi. Bamala chibali muno. Joluo bende unka. Tobasamia ese ndi unyakeki. Tafadhali niite classmate yangu asimame karibu na mimi, ndio watu waseme ya kwamba wewe ulipoenda shule classmate alikuwa ni nani? Huyu Skola, Skola was my classmate. She was the head girl, I was the head boy. Mimi nikafutwa, yeye akabaki. Nilifutwa manake nilikuwa money changer Busia. Ndali mundu we mwanyi, ndachaka khaba esende khale. Skola, my friend, mimi niko very embarrassed. Sikukuja matanga ya mzee, sikukuja matanga ya mzee. Na mimi nalia sana, manake ile discipline niko nayo ulimwengu mzima ilitoka kwa Raphael Masiga. Na mzee alikuwa ananipenda, manake nilipokuwa nikikosa alikuwa akiniambia, "Enda upande pale, lete kiboko." Na alikuwa ananionja kwanza na hiyo kiboko ndio apeane mwalimu. Sasa alinitengeneza ama kunitengeneza? Na mzee amefanya nimesoma mpaka nimekuwa the first person Africa mzima, courtesy of Raphael Masiga. I just did my 17th degree, my second PhD. Na nimesimama hapa nikiona kijana mdogo Paul, who was born in 1976. Mimi na sister yangu tulitoka 75 Busia. Nikaingia Mundika. Wewe ulienda wapi? Ulienda wapi?
Mimi nilienda Chakol Girls for A level.
Na pale Chakol jana nilienda huko. Ukiuliza nilienda nikawashukuru. Ile kitu nimefanya, nimekuja hapa, nilikuwa nauliza familia ya Raphael ilienda wapi? Nikakutana na huyu. Huyu akachukua simu yake tu mpwa, akapiga, nikapatikana na rafiki yangu nikampata. Ile ningetaka kusema ni hii. Huyu Mungu ni mkarimu sana. Wakati tulikuwa tukisoma Busia, hatukuwa tunajua kwamba siku moja Unyakeki one day will stand for the presidency na apate 2.24 million votes. I'm running again. Na mimi nataka Paul, ukienda mahali unaenda, baba yangu ako pale, na umsalamie baba yako pia on my behalf, na umsalamie Raila Amolo Odinga, na umwambie kwamba wale watoto umewacha, sijui ni wangapi, lakini mimi nitasomesha moja. Na unajua mimi mambo ya uongo sijui, ndio kwa maana unaona mimi siko kwa hiyo vitu ya broad based. Watu ya broad based siku hizi wako na mtindo ingine. Mama yako ibula sa musacha, nocha ofwalanga ebisuti bindi. Ofwalanga ebisuti bindi bilenga. Tafadhali kanisa, wacha niongee. Oh, umesema niongee. Asante sana. Ni Anglikana ama ni Anglican?
Niende nikae.
Unaweza kaa. Ni Anglican? Ni Catholic? Sasa mimi ni Mkatoliki. Bandu babolanga musacha ona khulanga bindu bilia, sinywe change bindu ebo khaba. Ese ndabolanga se ebo khu bandu beche bandekeresie. Omanye nga ndali money changer, I knew how to do business with my tongue. Mimi nimesimama kura ya urais, na saa hii kuna ile serikali inaitwa broad based. Raila aliwacha watu wengine huko, lakini mimi nilikataa. Wewe ukiwa broad based usinitukane. Manake next election we shall have two candidates. Kutakuwa na Professor Wajackoyah na Ruto. Na hii Busia ndio imenizaa. Watu wa Busia, nataka niwalilie kwamba mwebule emboko. Wenye mnataka kwenda Sugoi, pesa ya corruption na mambo ya kwenda Singapore, shauri yenu. Huyu mzee alikuwa mzee mwaminifu sana. Kama angekuwa mwizi, angekuwa ameangusha Busia Township Primary School. Because he had the audacity. Alikuwa na nafasi ya kuiba pesa za shule ili atajirike, lakini yeye ule utajiri alituachia ni proper instructions na education. Bado ninasoma, I'm going for another degree. I'm 66 years old. Na Mungu kama nitanisaidia nipate bibi ingine, manake nimezaa tu, nimeoa tu bibi moja. Nikizaa mtoto nitaita Rafael Masiga. Sijui kama mmenisikia. Na mimi naomba kanisa, esie amasina, hata ile moto ya Jehanamu nafikiria nitakuwa mtu wa kwanza kuingia huko. But I want you to release me from this captivity, because a lot of people have disagreed with me. They have disagreed with me because of the way I wear my clothes. Na hata padri pia anavaanga namna hiyo. Hata Yesu wa Tongareni pia anavaa namna hiyo. Na wakati Yesu wa Tongareni aliposhikwa, na wakati a father from the Catholic Church was arrested during COVID, maana yake ameenda kuhutubia na kumzika mtu ambaye alikuwa amekufa kwa COVID. When he was arrested, I was the lawyer who went for him. And I made sure he was released because of my faith, loyalty, integrity to the Catholic Church. When Yesu wa Tongareni was arrested, I had to go to Bungoma Law Courts again to show my solidarity with men of God, regardless of the religion they pursue, and ask the court that if this is not Jesus, produce Jesus. Aliachiliwa ama hakuachiliwa? Kwa hivyo kujiita Yesu sio makosa, manake kule Brazil kuna watu wanajiita Yesu, lakini kwa Kispanish wanaitwa Jesus. There is nothing wrong with calling yourself Jesus if you believe in him, if you want to walk with it like him, if you want to behave like him. You cannot judge a tree by its cover. With these few words, ningependa kuambia akina mama wa Katoliki ya kwamba nyinyi ndio mlionizaa, nyinyi ndio mnaniangalia, mimi sio kichaa, elimu ndio mingi, masomo ndio mingi, na nikiongea mahali Wakenya wananisikiza, mimi sio muongo, mimi sio mfisadi, na mimi ndio pekee yake ambaye anaweza kusimama na Ruto na nikamwambia go to hell because you are stealing from our people. Finally, na nataka mnisikize kabisa wakati wa mwisho. It's up to you the church to give us direction. It's up to you the church kutupatia mwelekeo mwema. Wakenya tumepotea. Sasa hivi nimeenda Matayos, nimeona watoto wamefukuzwa. Nikauliza Fred, hawa watoto wasichana wako kwa uniform wanafanya nini? Nikaambiwa wamefukuzwa. Nimeenda shule kutafuta mwalimu kumuuliza kwa nini, why destroying lives of these young women? Why are you destroying lives of this future generation? Why are you destroying a mother who takes charge of somebody for 7 years in her stomach? A mother who takes charge of somebody when the person is born. A mother who takes charge of somebody and this person becomes a violent creature na anaanza kupiga huyo mwanamke. Nimesema kwamba if by tomorrow hawa watoto hawajarudi klasini, nitaenda kumpigia Ruto mimi mwenyewe. I've never spoken to him, but now I have a reason. Because Kenya, if you chase away a child, you are chasing away the whole generation. But if you chase away a woman, you are destroying the whole generation. Kwa hayo machache, nitarudi hapa, nitarudi kwa matanga kirasmi ya mheshimiwa mzee wangu Rafaeli Masiga, nikae na watoto wake, nijue familia hii ilikuwa namna gani, na nichukue mtoto mmoja mahali nitampeleka, mniruhusu, manake mahali nipo kila kitu ni kizuri huko. Asanteni sana.